اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة.
Alhamdulillahi rabbil alamin wala aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sallallahu alayhi wasallam as-sadiqul amin. Ikhwani fillah, uhayyikum bitahiyati mubarakatin min indillah, ala wa hiya salamullahi alaykum wa rahmatuhu wa barakatuh. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Rabbu Jalla Jalalu na kumtakia ziada za rehema si mwingine Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, popote pale mlipo ndugu wapenzi mnaofuatilia Maalim Shabani, aula yote tumshukuruni Rabbu Jalla Jalalu kwa rehema yake na mapenzi yake na utukufu wake kutujalia mimi na ninyi tukaweza kuifunga Ramadhani, tukapita salama kwenye sita, tukapita salama alhamdulillah. Ndugu zangu, turudisheni shukurani kubwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwani Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man lam yashkuru nasa lam yashkurillah, yule mtu ambaye hana sifa hata ya kushukuru watu, wallahi huyo hata kumshukuru Mwenyezi Mungu hawezi. Na yule mtu ambaye hawezi kuonea haya watu, basi huyo hawezi kumuonea haya hata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mtume anatuambia alhayau shu'batu min aliman, yani kuona haya ni sehemu ya mtu ya imani. Haya iko design nyingi sana, lakini haya nayotaka kuikusudia hapa ni ile ambayo mtu anaona haya kumkosea mwenzake, kumvunjia adabu mwenzake, kumfanyia uovu mwenzake, kumkosea Allah Subhanahu wa Ta'ala, anaona haya. Naam, kwa ajili hiyo mimi na ninyi tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie katika watu ambao tutakaokuwa tunaona haya. Ndugu mtazamaji unayefuatilia Maalim Shabani online kokote pale ulipo, darasa yetu hizi tunaelezana lengo na makusudio makubwa ni kwa ajili ya kupambana na wanga na wachawi. Wachawi hawa ndugu zangu wapenzi watukufu, wao hawalali, wao huwa hawalali, mimi na wewe huwa twalala. Sasa kutokana na hilo ndo tunaelimishana majambo haya ya kujikinga nao wanga. Katika darasa iliyopita nilisema kuna watu wanafanza biashara, lakini maskini ya Mungu biashara ile inakwisha na biashara hatima ya siku kinachopatikana hakuna. Mara nyingine mtu yuambulia madeni. Sasa mtu wa design hii afanyeje? Aende akachukue mahirizi atumbukize kwenye mabiashara, amkosea Allah? Hapana. Huyo mtu anatakiwa kuwa karibu na Mwenyezi Mungu Rabbu Jalla Jalalu, ajisogeze, ajikurubishe kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Enyi waja wa Allah, fafirru ila Allah, kimbilieni kwa Mwenyezi Mungu katika kila mambo yenu, yawe mepesi, yawe mazito, yawe makubwa, yawe madogo, yawe yatakavyokuwa, lakini fafirru ila Allah, kimbilieni kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwani kukimbilia kwa Mwenyezi Mungu ndiko kwenye kufanikiwa kwa kweli. Mtume sallallahu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'ani, waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, mtu mwenye kuwa na ucha Mungu, mwenye kumcha Mwenyezi Mungu, mwenye kumwogopa Allah, yaj'al lahu makhraja, Mungu humpa njia ya kutokea. Na sisi tujisogeze kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ili Allah tupe njia za kutokea. Kwa ajili hiyo, hii sura nitakayoieleza hapa isome ewe mja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, isome nyumbani kwako kabla hujatoka, na ukifika kazini kwako isome hii sura. Sura yenyewe si sura nyingine, ni suratu Yasin. Sura hii ni mujarabu sana kwa wanga wale wanaokuja kuparasa pesa katika maduka ya watu, mabiashara ya watu. Soma suratu Yasin. Na hii si kwa ajili tu ya biashara, hii ni mujarabu sana hata wanga kama wanakutafuta kwa njia za ajabu. Suratu Yasin ni mwarobaini wao. Soma sana. Utaisoma kwa utaratibu upi suratu Yasin hii? Jambo la kwanza, wenye istidadi nzuri wanatakiwa kila siku ya Mungu waisome hii mara 7. Wenye istidadi. Lakini wewe kama una istidadi soma tu moja, kama mambo mengi, maana dunia yenyewe dunia ya mwendo kasi, mambo tele, muda hautoshi. Kwa ajili hiyo Kuleta istighfari kidogo si mbaya, kumtaka msamaha Mwenyezi Mungu kwa makosa yale ambayo umeteleza, lengo kile unachokitaka kukiomba kikubalike mbele ya Allah, na kama kuna kosa basi utubie mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu yangu mtazamaji na mfuatiliaji wa Maalim Shabani, utubie kwa Allah kwa kusema la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Hii unaleta istighfari, na istighfari hii ilimuokoa Nabiyullah Yunus alipomezwa katika samaki, tumbo la samaki, hakuna kilichomuokoa. Hii adhkari aliyoisoma ndiyo iliyomuokoa na ule mtihani mzito. Akasema la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. La ilaha illa anta, hakuna mola wa kuabudiwa isipokuwa wewe Allah mmoja tu. Naam, subhanaka, utakasifu ni wako, umeepukana na kila aibu na kasoro zote wewe Allah. Naam, inni kuntu minadh-dhalimin. Mimi nimekuwa ni mwenye kujidhulumu, ya Rabbi nisaidie na huu mtihani. Fanajainahu minal ghammi wa kadhalika nunjil mu'minin. Allah yuasema hakika tukamuokoa Nabiyullahi Yunus katika balaa lile, wa kadhalika nunjil mu'minin, ndio vivyo hivyo tunavyookoa waja wetu wema. Ina maana na wewe ukiusoma huu radi, kama una mazito yamekufunga, pesa haipatikani, chumaulete umekithiri, soma huu radi. Naam, msalie, msoma huu radi kwanza kutubia kwa Allah na pia kutaka uwepesi Mwenyezi Mungu hakuokoe na mazito kama yale aliyookolewa Nabiyullahi Yunus alipomezwa na samaki. Allah anasema kama asingalikuwa ni mwenye kumsabihi Mola wake kwa maneno haya au kuto kumtaja Mola wake, lalabitha fi batnihi ila yaumi yub'athun, angalibaki kwenye tumbo lile la samaki mpaka siku ya Kiyama. Lakini Allah anasema fanajainahu minal ghammi, baada ya kutamka maneno haya fanajainahu minal ghammi wa kadhalika nunjil mu'minin. Sasa nawe leta istighfari. Sasa idadi, mimi siku zote nasemaga anza na 1000, lakini ukifanya 2000 ya wallah bora, ukifanya na 1500 alhamdulillah, 3000 alhamdulillah, 10,000. If'al ma shi'ta, fanya kile kwa kadiri vile unavyotaka, nguvu yako ilivyo, lakini kufanya kubwa zaidi, sio umefanya 200 300 basi. Si kama ukifanya 100 200 Mungu haisikii, lakini katika amali kufanya kwa wingi zaidi ni bora. Baada ya hapo msalie Mtume sallallahu alaihi wasallama. Naam, msalie sana Mtume sallallahu alaihi wasallam hata mara 1000. Hiyo unafanya kipindi uko nyumbani kwako. Baada ya hapo sasa soma suratu Yasin, alafu ukishafika pale waja'alna min baini aidihim sadda wa min khalfihim sadda faaghshaynahum fahum la yubsirun. Rudia hapo mara 70. Waja'alna min baini aidihim sadda wa min khalfihim sadda faaghshaynahum fahum la yubsirun. Waja'alna min baini aidihim sadda wa min khalfihim sadda faaghshaynahum fahum la yubsirun. Alafu tia nia yako. Tia nia yako, mwambie Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, natoka mimi nakwenda kwenye biashara yangu. Ya Rabbi, hii aya kama inavyosema, waja'alna min baini aidihim sadda wa min khalfihim sadda faaghshaynahum fahum la yubsirun, tukawajalia vizuizi kuto kumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam, na tukawajalia usingizi, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akapita hapo hapo akaondoka zake. Ya Rabbi, wanga na wachawi na masahiri wa kichawi wanaotusumbua, Mwenyezi Mungu jalia sada, vizuizi baina yao na mimi, wakija katika biashara yangu wasione chochote. Ya Rabbi, ipige mara 70, alafu endelea. Naam. Kama utakuwa unaweza ongeza na dua hii, kama uwezi soma hiyo hiyo niliyokuelekeza. Soma Allahumma ya man nuruhu fi sirrihi wa sirruhu fi khalqihi ikhfini min a'yuni an-nadhirin wa qulubi al-hasidin wal baghin kama akhfaita ar-ruha fil jasadi innaka ala kulli shay'in qadir. Ukiweza kutumbukiza na ile weka. Ukiweza kuongeza na aya nyingine katika surati al-An'am ambayo yasema la tudrikuhu al-absaru wa huwa yudriku al-absara wa huwa al-latiful khabir. Weka hiyo. Naam, hizo hata ukifanya na zao 70 70, alhamdulillah. Na sura hii na kwa usomaji huu nitakuja kufafanua tena kwa namna ya kuwadhibiti pia wanga wasikuone kabisa.
Inshallah Mungu akitupa nguvu kipindi kijacho. Lakini wewe dini na hii waja'alna min baini aydihim sadda wa min khalfihim sadda mara 70, kisha maliza suratu Yasini yako ni moja tu. Mkabidhi Mwenyezi Mungu. Wallahi nakuapia kwa jina la Allah, kama una ikhlasi ya kweli, umesimama uzuri, si mambo sio rangi mbili, au sivyo? Maana leo manyanga, kesho mahirizi humu kwenye mikono, leo sijui umevaa mabegi ya kihirizi, mara sijui leo una pete sijui ya nini, sijui una kitakataka gani. Simama na Allah subhanahu wa ta'ala. Sijasema vibaya kuvaa pete, kama wavaa kwa ajili ya sunna fa alaika, hiyo imeruhusiwa, lakini sio yale mapete sijui ya jini, si ya jini, ya jini gani, sijui ni sharifu jini gani, sijui jini gani kaniotesha ni hayo, mimi sipo huko. Usijue mwenye kuchanganya changanya majambo. Nyooka kama rula namna inavyonyoosha msitari. Kwa ajili hiyo ukisoma sura hii kisha ukamkabidhi Mwenyezi Mungu, kama uko kwenye ukasoma nyumbani, kisha ukafika kazini na ukaisoma japo mara moja sura hii, ukafika na pale waja'alna min baini aydihim sadda ukarudia japo hata mara 7, kisha ukamkabidhi Allah biashara yako hiyo, wallahi alazim, kama mwanga anakuja kuchukua hela kichawi pale ya kichuma ulete, hatoweza kuchukua kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, nikasema hii nikujulishe, nikufahamishe. Wengi tumewasomea kwa uwezo wake Allah, riziki wanaiona. Tena wengine tumeenda kuwasomea, hata kusoma kwenyewe hawajui, maana wengine si Waislamu. Wengine si Waislamu kamwe. Tumeenda kuwasomea kwenye biashara zao, na alhamdulillah Mwenyezi Mungu kawashika mkono, leo biashara mtu inakwenda na riziki mtu anapata. Labda ile tu Mwenyezi Mungu ya kimitihani kukutahini mja wake, hiyo haina upinzani. Lakini kwa wanga na wachawi watasarenda kwa idhini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu yangu mtazamaji, tunawakumbusha wale wenye nia ya kuchinja katika mwezi wa mfungo tatu, Allah akitupa uzima na uhai, basi tunawakumbusha ikifika tarehe 1 ya mwezi unaokuja huo baada ya hii Shawwali, basi waanze kuandaa zile gharama zao ili tupate uwepesi wa kwenda kuchukua mbuzi. Ule muda wa mwisho mwisho mbuzi anafika mpaka 400,000. Mbuzi huyu huyu anafika mpaka 400,000. Na kati mbuzi akipanda sana kwa hii miezi yetu ya kawaida amezidi sana 200,000, 180,000. Mbuzi yuafika 400,000, 350,000 mbuzi. Ndio maana ni muamua bora niwakumbushe mapema kheri hii tusiiwache. Tumlilie Mwenyezi Mungu na shida zetu humo humo. Mwenyezi Mungu atufanyie sahala. Ndugu yangu mtazamaji, hapa Mau Shifa tunayo. Haya maji ndugu zanguni ni yale ambayo yalimkamata mchai Mozambiki. Maji haya waweza rashia kwenye chumba chako unacholala, waweza warashia, waweza wapaka watoto wako, waweza kujimwagia kuoga we mwenyewe. Naam, waweza ukanywa vifuniko vitatu kama una mashakili, macho hayana nuru, weka kwenye macho, sikio la uma unatembeza kwenye sikio. Wallahi yana mambo mengi sana. Chombo chako supana mkononi kila siku, chukua hayo shekhe, tia kwenye rejeta, kioshe na chombo chako kile chote. Naam, haya ni mafuta ya Hizbul Bahri, ni mafuta ambayo ukipaka wanga unawashughulisha. Yaani ukipaka ya mafuta wanga na wachawi unawashughulisha kufanya kazi yao katika mwili wako. Yaani mwili wako wanapata shida, ina maana hawawezi kufanya kama wanavyofanya siku zote. Na hii ni ibtalu sihri, kwa ajili ya kubatilisha uchawi uliomo ndani ya mwili. Naam, na hapa tuna limau mujarabu. Hii limau mujarabu kazi yake ni nguvu kwa wale wenye udhaifu wanapokwenda kule mashamba kulima kwenyewe wanalima kiunyonge unyonge, basi watumie limau mujarabu mixer. Allah subhanahu wa ta'ala atakushika mkono. Na kuna mambo unaweza ukachanganya kidogo humu humu, lakini habari yake inakuwa sio ya kawaida. Ndugu yangu mtazamaji na mfuatiliaji wa Maalim Shabani, nikutakie utazamaji mwema. Nyuma ya kamera akisimama vema Habibi Suleiman Ibn Sultani, na msimamizi wetu wa vipindi ni Khamis Ibn Kimaka, na mimi ni ndugu yako Maalim Shabani. Hatuna la ziada kulu nzima, tuwatakie utazamaji mwema. Uhibbukum fillah, tuwapendeni kwa ajili ya Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wa ila liqa.
Kile kituo chako pendwa cha tiba asili na dua cha Ummu Shifa chini ya Maalim Shaban sasa kinatibu magonjwa yote sugu ikiambatanishwa na visomo mbalimbali. Yes, Ummu Shifa wanatibu presha, matatizo ya kichwa, matatizo ya macho, kisukari, miguu kufa ganzi, kutoshika ujauzito au kuharibika kwa ujauzito, matatizo ya nguvu za kiume, nuksi, mikosi, mashaitani pamoja na vifungo vya uchawi. Njoo wewe na familia yako uondokane na matatizo uliyokuwa nayo.
Ummu Shifa wanapatikana Mbagala Chamazi kwa Magimba. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0755 78 24 78 au 0717 28 42 42 na 0625 57 52 72. Ummu Shifa, ukipona wewe na taifa pia limepona. Wote mnakaribishwa.